Yes, we face again a very good team, and it will be very tough for us again, and we have to play again on our best because, like I said it many times, we respect every opponent, and to do this, we have to play our game. We probably the team that we face will go on a low block, and we have to try to break them. We have to try to find the spaces. We have to try to play a lot of times between the lines and try with fast forward passes. And hopefully we can win the game. We have 15 more games in front of us. We will face 15 very strong teams. We are also a strong team, and Young Africans, we need to win the league. We need to win the cup. That's the pressure that we have to be in a fantastic club like where we are, and we have to face the challenging. This is what we will do, but again, we don't get anything for free. We know that we have to deserve every win and to put everything what we have into the game. Like I said, we will probably face a team that will go on a low block, and that we have to break them down, and this is what we will try to do, and hopefully we can win the game.
Swali la pili kwa mwalimu.
We are just looking for ourselves. We need to be on the top. And we play against a team. They are at the bottom, but this is also a very dangerous team, very strong team. So we have to be, again, on our best, because they will come, they will try to get some points. And this is what we all also want. This is what we also need. And our main goal is to get the 3 points.
Sawa.
I think now I got four, actually the same questions, and I can answer also with the same thing. We are playing against a team that will probably go on a low block, and our main goal is that we have to play fast between the lines. We have to attack the spaces. We have to be aware that they will try to hit us on counter attacks. They will try to wait for maybe a set piece and then go again on a low block. And this is where we are aware of, and this is what we know. But we need the 3 points, and we can be sure that Young Africans will do the best to get the 3 points.
Coach,
Kwa upande wetu sisi wachezaji tumejiandaa vizuri na kila mchezaji anajua umuhimu wa mechi ya kesho, na kikubwa tunawaheshimu Kagera.
sauti kidogo.
Kagera ni timu nzuri inaonyesha ushindani na pia watakuja kama kuonyesha quality yao, na kwa sababu wanacheza na timu kubwa. Kwa hiyo na imani mechi itakuwa nzuri, wananchi wategemea matokeo mazuri.
Sawa.
Kupoteza international games sio haina maana kwamba tumepoteza malengo ya club. Kwa hiyo na imani wananchi pia wanalifahamu hilo na malengo yetu kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo na imani kesho tutapata matokeo. Kwa kuwa si wachezaji na upande wetu wa defense, kwa kuwa tunafuata maelekezo ya mwalimu, kile ambacho tunataka tukifanye kwenye game ambayo husika ambayo tunacheza nao kwa muda huo tunatekeleza. Kwa hiyo na imani kesho tutakapata nafasi kwenye upande wa defense watatekeleza majukumu yao ipasavyo.
Sawa.
Kuwa rahisi kama watu wanavyofikiria, kwa sababu wale pia wanacheza na timu kubwa, wanataka kuja kuonyesha quality yao na kuangalia na position ya msimamo wa ligi wao waliokuwepo. Kwa hiyo na imani watakuja watajitoa 100% kuhakikisha wanapata matokeo, na sisi pia upande wetu tunataka kurudi katika nafasi yetu ya pale juu. Kwa hiyo na imani mechi itakuwa ya upinzani na ni nzuri zaidi.
Zungumza lolote na mashabiki wa Young Africans kuwakaribisha kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Kagera Sugar.
Kwa upande wangu yaliyopita yamepita. Kwa wale ambao wana mawazo labda International match tumetolewa, labda mood morali ya wachezaji imeshuka chini, haipo hivyo. Kikubwa waje kutusapoti, waendelee kutusapoti kama walivyokuwa wanafanya hapo awali, tuendelee kufanikisha malengo ya klabu ya msimu huu.
Shukrani sana, niwatakie kila la heri kwenye mchezo wenu wa kesho.
Asante sana.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.